Chap. Bongo. Chap chap. Bongo. Bongo. Chap chap. Bongo. Chap chap. Bongo. Bongo. Chap chap.
This is your boy again kupitia Wasafi TV and this is Bongo Chap Chap kutoka Wasafi TV. By the way, your boy niko mtaani tayari kufanya kile ambacho utagongwa. Usifunge breki ghafla utagongwa nyuma. Tunaendelea na Romi kama kawaida yetu, si unajua Jumapili bwana, nakuwa najua kabisa time ambayo wewe unakuwa uko tayari umejitune kupitia Wasafi TV. Yule ambaye umemnyang'anya remote anataka kuangalia channel nyingine za kiwaki, unakuwa unatisha kwa sababu siku nyingine unatakiwa umpige makofi. Ikifika saa 12 kamili ni time ya kuangalia Wasafi TV, na ukimaliza hapo una break kidogo, unasubiria Big Sunday Live kwa sababu hatuna muda wa kupoteza, tunahakikisha tumecover kila time yako na usikae kizembe nyumbani. 255 Romy, unaweza kumfollow Instagram, unakuwa unatisha kinoma noma kama utanifollow na mimi hapa The Real Amir. Leo niko mtaani, nataka kujua wewe kama mtoto au mtu mzima wa mtaani unamtambuaje Zuchu?
Wana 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 pale tulipokutana na makubadilishana nafsi kukubaliana.
Zuchu ni msanii ambaye ipo chini ya lebo ya Wasafi. Nahisi kama na miezi mitatu sasa hivi kwanza amesainiwa. Iko vizuri. Yeah.
Yuko vizuri.
Yeah, mimi ni mmoja wa shabiki wake mkubwa sana.
Nini maoni yako kwenye kile anachokifanya?
Maoni kwa kile ambacho anakifanya Zuchu, anafanya kitu kizuri. Kwanza naweza kusema ni upcoming artist ambaye hana muda mrefu na anaonekana ni kiasi gani amekuwa na impact kubwa kwa wadau wa muziki. Kwa hiyo Zuchu ni msanii mzuri.
Niliwaze washushuke wanyamaze, nikinuna nibembeleze, usinibebe nipulize.
Unamjua Zuchu?
Namjua Zuchu.
Unamjuaje yani kwa tafsiri yako?
Yaani namjua kwa sababu tunakutana katika shughuli zetu katika za jamii za serikali na katika jamii za mziki. Ipo vizuri na kweli amejipanga vizuri, hana shaka.
Mnakutanaga kwenye mishemishe.
Katika mishemishe za harakati za nchi za mwenye mwelekeo katika hizi tunavyozunguka tunakutana katika shughuli hizo. Kwa hiyo nimemkubali, hana tatizo.
Hana shida, umempitisha Zuchu.
Nimempitisha, hana tatizo.
Amechaguliwa kuwa waziri wa miundombinu, sanaa na utamaduni wa sayansi ya utalii. Kama mwanamke mwenzake, mwanamama, una nini cha kumshauri juu ya nafasi kubwa aliyoipata ya upendeleo?
Ni kwa kweli kitokaga sitizami TV, nikirudi nimechoka.
Unamshauri nini sasa kwa nafasi yake hiyo aliyoipata?
Mimi namshauri kama mwanamke mwenzetu, na sisi atupe moyo tuwe kama yeye.
Asiwaache
Asituache, atutizame.
Namtakia kila la heri, Mungu amzidishie baraka, afanye kazi kwa ufanisi.
kwenye safari yake mpya ya uwaziri wa maliasili na sanaa ya utalii.
Ndio.
Mimi hata sijui niongee nini. Kwa sababu gani ujue? Yule mdogo afu nafasi aliyopewa ni kubwa sana. Ushanielewa? Mimi namwombea Mungu tu apige kazi. Kama Mungu kashamshushia baraka za namna hiyo, basi afanye kazi. Kinachotakiwa ni kazi tu.
Zuchu ni mdogo, lakini nafasi aliyopewa ni kubwa. Watu wamekuwa wanasema ataweza kweli? Ataweza kweli? Kwa sababu kuwa waziri wa miundombinu, sayansi na utamaduni wa sanaa ya sayansi na utalii sio kitu kidogo kwenye nchi hii. Ataweza Zuchu? Wewe kama kijana
Kwa hiyo mheshimiwa, kwa sababu kaona hivyo atajua mwenyewe anamwangalizia kazi gani ambayo anaweza kaifanya, kwa uongozi upi, kwa kiwango chake alichokuwa nacho, anaweza sio kwenye nafasi ile kubwa, hata ngazi za chini.
ndo kashampa nafasi ya juu.
Atajua mwenyewe, ataangalia mwenyewe atakapomfanyia, maana swali hilo ngoja tuachie wenyewe.
Akitokea Zuchu leo kwa nafasi aliyoipata ya kuwa waziri wa miundombinu na utamaduni wa sanaa ya utalii na sayansi, anataka akupe mtaji wewe leo, uache kuuza chakula labda katika level hii uende kwenye level nyingine, upo tayari?
Niko tayari.
Kwa nini akusaidie wewe na asiwasaidie wanawake wengine?
Si kama mwanamke ambaye anajituma. Sio kwamba nimekaa nyumbani. Ukijituma basi atusaidie, atutoe hapa tupeleke pengine, tuwe juu kidogo.
Kama amepata nafasi hiyo na kwa watu waliokuwa nao, naamini atafanya vizuri.
Akaze.
Naamini atafanya vizuri, si uko na Simba bwana. Na si ndo tunamkubali, atafanya vizuri, atampa ushauri mzuri, sio? Naamini hivyo.
Mimi namshauri kwa sababu yule kijana sababu bado kwanza umri wake unaruhusu katika kazi yake. Pili, atakiwa awe na maneno ambayo ya kuhamasisha vijana.
Na kuelimisha katika mazingira yetu ili na sisi pia tufuate muungano wake, maneno yake ambaye katika mazingira, ili katika sababu umri wake bado unazidi kulipa katika mazingira ya kazi, kwa hiyo awe katika mstari ule ambao muongozo ili mashairi yake yawe mazuri.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Waziri wa miundombinu ya utamaduni, sanaa na michezo pamoja na sanaa ya utalii. Una nini cha kumshauri? Kwa sababu ni binti mdogo amepata nafasi kubwa. Kama mzee, una nini cha kumshauri Zuchu?
Mimi namshauri kwa sababu hata uongozi huo inatakiwa akae na watu kwanza wampe ushauri kabla hajaamua tu yale maamuzi yake yeye mwenyewe. Apate na ushauri wa watu ambaye watakaye wale wa karibu yake.
Wamshauri Zuchu.
Ushauri Zuchu ili aweze kuweza kufanya yale mambo yake au cheo chake alichopewa aweze kukitumia vizuri.
Ameaminiwa kuwa waziri wa miundombinu, utamaduni, sanaa na sayansi ya utalii. Amechaguliwa kwenye nafasi hiyo. Kama mzazi, una nini cha kumshauri?
Mimi namshauri kwamba aongeze juhudi na aweze kutegemewa na jamii wengine wote. Kama alivyopewa wadhifa huo, basi aongeze juhudi zaidi ili watu wamwamini zaidi ya kutosheleza kupita kiwango.
Ikitokea wewe umekuwa Zuchu leo, ungefanya kipi kikubwa?
Kwanza mimi ikitokea kwamba nimekuwa Zuchu, najaribu kuonyesha ni jinsi gani nafanya kitu kizuri ili nishawishi fans ambao wanafuatilia muziki wangu mzuri. Umeelewa? Pia ningetengeneza mazingira fulani hata kwa wasanii wenzangu ambao hawajapata nafasi ambayo mimi nimeipata. Sijui umenielewa? Yeah, ningejaribu alafu kingine ningetengeneza mashabiki, yani ningetengeneza namna ya kuwasogeza mashabiki.
Ingekuwa mimi kama ndo kama nimetokea kama ndo Zuchu, kusema kweli kikubwa kwanza ningependa kwanza vijana wengi niwahamasishe kwa sababu katika kazi za muziki na katika kazi zingine. Niwape hamasisha, niwakaribishe katika kazi.
Niwavute.
Niwavute.
Wamotivate.
Naam. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Umetamani kuwa Zuchu hizi siku mbili?
Hapana, mimi ni mori, alafu mimi ni mwanaume, sio mwanamke.
Haujatamani?
Hasa kidogo. Niga unapiga maswali yako wewe. Tena. Hapana, haiwezi. Mimi ni man nigga. Yule woman, mimi ni man. So kwa hiyo na nafasi yake na mimi na nafasi yangu pia.
Haujatamani kuwa Zuchu?
Hata mara moja sijatamani.
Tumwachie yeye nafasi yake.
Yaani aendelee kupambana na nafasi yake nigga.
Ikitokea umepata cheo hichi, labda uambiwa sasa wewe ndo unakaa pale nafasi ya Zuchu. Pap. Uko tayari?
Nitakubali. Pamoja sijakwenda shule lakini nitakubali.
Kuwa Zuchu.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Msanii gani umefanana naye Bongo?
Hapana, sina.
Kweli? Mbona kama anamuona hapa?
Unaona nani?
Wewe unamuona nani hapa? Msanii wa kibongo.
Msanii wa kibongo? Mimi namuona kama Madee.
Na muongo wewe.
Kweli.
Brother, naona kidogo masuala ya Zuchu wewe utakuwa mtaalamu wa biashara.
Mimi sio mfanya biashara bwana, mimi sina biashara, sina kazi. Mimi mtu wa mtaani tu.
Upo.
Upo tu mtaani.
Lakini tumbo kubwa unaweza ukadhani unafanya kazi benki.
Ndio riziki zilivyo Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anakula sehemu alipokuwa. Yaani mbuzi anakula urefu wa kamba yake, au sio babu?
Naona amefurahi.
Mbuzi anakula urefu wa kamba yake, sio ajira wala sio biashara.
Haina noma. Sasa ikitokea leo umepata mkopo, Power Bank wamekupa mkopo. Kuna mabenki mengi. Imetokea Power Bank wamekupa mkopo. Wewe unaweza ukafanya biashara gani ikutoe kimaisha?
Tauliza wadau kufanya biashara kwanza, nachukua mzigo wangu naweka mfukoni, nakaa na wadau, jamani mimi na 200 mfukoni.
Pata Power Bank wamenipa.
Ewa, kwa hiyo nipeni mchongo niwekeze wapi? Ndio maisha yako hivyo. Hakuna mtu alikuwa sema mkutafuta kuna mjanja na mjinga, hakuna. Kipato ni majaliwa ya Mungu mwenyewe tu.
Una confidence?
Sina confidence yoyote.
Ulipoteza confidence ukiwa na umri gani?
Hiyo confidence yenyewe sijajua mpaka sasa hivi ni kitu gani unachozungumzia.
Allah. Sasa kwa wewe umepoteza kitu ambacho hujui. Wewe umeniambia umepoteza confidence.
Sijajua mpaka sasa hivi umenianzia wapi katika hayo mazungumzo yako wewe.
Ikitokea Power Bank wamekupa mkopo leo.
Naam.
Ungefanya biashara gani kutoe kimaisha?
Mimi ingetokea Power Bank ingenipa mkopo kwa biashara katika kama leo ingetokea mkopo ingenipa Power Bank. Mimi kusema katika biashara kwanza ningejikita katika biashara zangu ndogo ndogo. Ili lazima kwanza nitoke chini afu niende juu. Kwa sababu siwezi kaanza juu moja kwa moja bila kupita chini. Sababu kwanza niwashukuru kwanza hapa benki wanavyonipa mkopo, na mimi pia nianze na biashara ambazo zile katika mtaji ambapo najua je mtaji gani wanaonipa wao. Na mimi pia nitashukuru kwa hilo kwa benki.
Power Bank. Ikitokea leo Power Bank wanataka wakupe mkopo, utafanya biashara gani?
Nitaendeleza biashara yangu hii sababu hii ndio inanisaidia na kibanda cha vyumba vitatu sababu ya kazi hii. Nitaendeleza tu mtaji wangu ukue, nipate sehemu nzuri.
Umewahi kukopa?
Kukopa nimewahi, kwani nisiwahi?
Ikitokea leo Power Bank wamekupa mkopo kama kijana, utafanya biashara gani ikutoe kimaisha?
Power Bank? Power Bank? Ni kampuni au nini? Power Bank mimi najua.
Mabenki mengi hapo Tanzania, mabenki mengi. Leo wamesema Power Bank wanakupa mkopo leo. Kama kijana wa Kitanzania maridadi mwenye akili timamu, utafanya biashara gani? Umepewa mkopo na Power Bank leo.
Power Bank bwana hiyo. Mimi najua Power Bank ni kifaa kinachohifadhi chaji kwa emergency, yani kwenye simu yako. Sasa unaniambia Power Bank ni kifaa kinachohifadhi chaji.
Power Bank. Power Bank haiwezi kunipa mkopo.
Ndio imetokea wamekupa leo.
Hapana, haiwezi kunipa mkopo.
Hauwezi kupokea kiufupi.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Umewahi kufanya biashara yote?
Za mitumba.
Mabenki mengi yanatoa ruzuku kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ikitokea leo wamekupa mkopo Power Bank, kama mfanyabiashara utafanya biashara gani ikutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Inategemea na biashara niliyoizoea. Kama nimezoea ni mtumba, nitafanya biashara ya mitumba. Kama ni biashara ya vyakula, nitafanya biashara ya vyakula. Kwa hiyo inategemea na ule mtaji nitakaopata.
Unahisi Power Bank wakikuwekea shilingi ngapi inaweza ikatosha?
Kama milioni 20.
Mbona nyingi sasa?
Sasa inategemea na mtaji wenyewe. Sasa utaanzia mtaji wa 200,000, 300,000, siku mbili umekatika. Wenyewe wanadai pesa zao, utazirudishaje?
Unawashauri nini watu waliopewa mikopo na Power Bank alafu wameshindwa kurudisha?
Mimi nawashauri kwamba jitahidi na kuwa na juhudi ya kufanya biashara ili wajue kwamba kuna watu na wengine waweze kuzirudisha pale, waweze kuongezea mitaji watu wengine nao.
Lakini ukipewa mkopo na Power Bank utarudisha.
Kama utaenda vizuri utarudishwa, kwa sababu unapoazima
Sasa ukienda vibaya.
lazima urudishe pesa ya watu. Sasa utakiona kama na msingi hauendelei, sasa itabidi urudishe kile kilichokuwepo kwanza ili ujipange upya.
Sasa mimi shughuli zangu mimi ni fundi magari. Ina maana kama nitakapopata mkopo nitajaribu kutafuta vifaa gani ambavyo pale kwangu vilivyopungua ili niweze kuongeza pale na mimi niweze kufanya kazi ikiwa inaeleweka, niweze kurejesha huo mkopo.
Kwa hiyo Power Bank wakikupa mkopo utainvest kwenye.
Shughuli zangu za magari zile, niangalie ni kitu gani ambacho nahitaji niboreshe ili niweze kupata pesa ya kutosha kurudisha mkopo.
Power Bank sio kampuni ya kutoa mikopo. Power Bank ni kifaa ambacho kinatumika kuchaji simu na vitu vingine. Kwa hiyo sio kampuni ya kutoa mikopo Power Bank.
Unawashauri nini watu waliopewa mikopo na Power Bank alafu wameshindwa kurudisha?
Sasa nawashauri wanapochukua ile mikopo wanatakiwa waangalie kwanza nini cha kufanya kabla hajachukua mkopo. Awe ana kitu cha kukifanya ili anapoichukua ile hela anaipeleka moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho yeye kapanga.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kwa hiyo Zuchu ni mwanao.
Sana. Sana, nakubali sana.
Unamkubali?
Sina tatizo.
Na kwenye mishemishe waga anakaa maskani kwenu saa ngapi ngapi?
Huyu jamaa sababu kwanza ni muongeaji na watu.
Charming.
Yaani hana tatizo, hana shaka. Kwa hiyo nimemkubali kwa hilo.
Haina noma. Nikitaka kumuona Zuchu labda mida mingi nakuwa nampata wapi?
Yule jamaa kusema kweli mida yake mara nyingi ni jioni, jioni.
Jioni jioni.
Sababu harakati zake zinakuta hazina muda maalum, kwa hiyo big up sana kwa hilo.
Kwa hiyo mida ya jioni nikitaka kumuona Zuchu nitembelee mitaa ipi?
Na mnaweza kumtembelea mida ya mshahara kama mshahara 12 12 saa 1 kasoro, sababu mchana najua katika harakati ile jua kali na nini.
Hapendi kutembea.
Hapendi kutembea sana, sio katika shughuli zake. Big up sana. Asante sana.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Oa! Behind the camera Romy 255, unaweza ukanifollow Instagram @TheRealAmir, unakuwa na t-shirt kinoma noma. Sina time ya kupoteza lakini Eleza, tambua. Nimewekwa mtaani na Big One Classic Wear. Behind the camera unaweza kumfollow Instagram @Romy255. Unakuwa na t-shirt kinoma noma. Sina la ziada. Till next time. Mimi nasema thank you so much kwa wewe mmeendelea kufuatilia episode 1 mpaka nyingine ambazo tunakuwa tunatisha nazo. Na hii ni Bongo Chap Chap, hamna kitu kingine, si ndio? Ciao.
Chap chap. Chap chap. Bongo. Chap chap. Bongo bongo. Chap chap. Bongo. Chap chap. Bongo bongo. Chap chap.